Kualika kufata information yenyewe iko ya kweli na yenyewe iko vérifiée. Kwa hii chaîne yetu hakuna ubaguzi wa rangi wala kabila. Bukavu, shikashika ya batu bakuingiza kubusoda bwa kinguvu inaanza tena. Le 6 population depuis asubuhi ya le 6 population abana amani Bukavu, bakimbilie huku basoda bana bazibilia huku, bakimbilie huku bana bafata batu ndani ya nchi yabo, ndani ya mungini yabo banakwasa bamwizi abayo baende wapi na baishie wapi?
Saa hii huku ni danger, batu banakimbia. Saa hii huku ba M23 biko na beba bajene, bajene bote banakimbia huku ngambo za Igoki. Bajene biko natoka Chai banakimbilia huku Igoki. Bajene banaenda, bajene banaenda, bajene banaenda.
Kukotea hapa shonde kule, kukotea wale wanawake kule na mwanana yule yuko kule pembeni. La situation qui se passe chez Maria Kachelewa. Ajabu. Ujuge sasa huku ndio utaona ba mwanana. Bako wanatenga kondoo na mbuzi. Kibambasi tuna mubalama kumwisho.
Banata balibere.
Basi ile njo hali yenyewe population inaishi sasa. Donc batu abana tena amani, uko nalala roho iko tu mumikono, uko najua kama peut-être habutakucha wataka kunikamata na mimi banipeleke mukisoda. Donc vitu biko 4 4 4. Sijo nani gouvernement yenyewe ya Kongo kama iko nachunga nini. Donc tulishaanza ona tu ni mathéâtre ya kuakiziana. M23 na accuser gouvernement ya Congo, oh FARDC balifanya massacre fasi fulani, FARDC nayo inaakize M23 biko nafanya massacre na kubeba batu kwa kinguvu. Donc binabakia tu vile huku population espoir iko na katika, batu bako nazidi kukimbia, hatujue nini njo yenye itakuwa wala yenye itaendelea msiku zinakuya mbele. Juu tunaonaka fasi zingine vita inapiganiwaka kisha inaisha, kama ni venye balikamata banatia administration, bitu binaanza kwenda mzuri, tandis que hii vita yenye tunaona kwa sasa hivi, tumeona mavita ya mingi sana depuis 30 ndani ya Kongo, lakini hii iko vita moja yenye iko tofauti tofauti na mavita zingine zote. Donc tofauti, haujue vitu binaenda aye na bitaishia aye, ni maproblème tupu. Uvira situation ikingali très compliquée sababu batu balilala mu masasi moya ya grave. Donc masasi ilianza na 21 ya le 5 mpaka busiku. Kufatana na information yenye natoka Uvira, famille moya imepata bablessés ba mingi sababu kuko bombe yenyewe ilipuka kwa ile famille, kwa ile nyumba. Sasa batu ba mingi bamekuwa blessés na bameenda hospitali. Donc hali haikukuwa mzuri, masasi ilikuwa mingi. Arrivée ya Général Gasita ina créer problème ya kabambi sana mu ville ya Uvira.
Uvira ni matata. Hapa Uvira tuko, Uvira ni matata. Uvira eh. Niko bana shahidi. Uvira tena, Uvira hiyo Uvira.
Niko masisi noko na tape koto hapa.
Eh. 21h19 Uvira hiyo.
Ndio ingia mnyumba bwana.
Acha kwa fuyo ni enregistrer ma video.
Unaona?
Asi ile njo hali ya Uvira. Donc mnajua kama le 5 ile ville morte, maire de la ville pia aliitisha batu donc société civile na groupe yabo balifika pale na viongozi ya bazalendo, kila mutu akaeleza maoni yake. Mais malgré ça bitu habikukuwa mzuri. Balijieleza, hata Général Yakutumba alijieleza, balisema kama kitu kenyewe kinafanya bamukatale Gasita Haiko juu ya ukabila wa kusema oh, juu ni Mutusi. Kama ingekuwa ni juu ni Mutusi, si kama bangechukia Batusi benye biko Uvira. Banakatala juu abo banahusika kuangusha Bukavu na mamingini zingine.
Nataka tuishi na M23 pour que mwingine iishe, na waza ya kwamba population iko tayari kufanya hata mwezi wako wanashinda kunyumba pour que Bwana Gasita aondoke. Ya pili, monsieur le maire, tuliona mshangao depuis vita ya agression rwandaise inaanza, hatuyawahi kuona M23 inaandika barua kwa kusoutenir mtu mwenye iko mu régime ya Felix. Mais malheureusement jana tulikuwa surpris, monsieur le maire, na barua ilicirculer kwa réseaux sociaux kuonesha ya kwamba M23 wanafustigé na comportement ya watu wa Uvira parce que tumemkatala Gasita. Tunajiuliza, qu'est-ce qui se cache derrière cette histoire? Pourquoi M23 wanaweza kujiacharner wanamsemea Gasita pendant que Gasita iko mwa FARDC na ni régime wanasemaka régime ya Felix yenye iko kumabavu? Comment Felix atakuwa na régime ya kumabavu kisha commandant secteur yeye asemewe? Donc tuliona giza pale, monsieur le maire, na mwenyewe alisema également que kuko vita entre FARDC na Wazalendo. Ça c'est faux et archi faux. Hakuna, ni bongo mtupu, ni question tu ya kudésorienter population ya Uvira. Pour votre information, monsieur le maire, leo Tanganyika, province ya Tanganyika wako mu réunion à partir ya kesho nako wanaanza mgomo juu ya kukatala monsieur Gasita, njo revendication tu ya Uvira. Donc tunamaliza na kusema, monsieur le maire, population ya Uvira, tant que Gasita ayaondoka Uvira, hakuna kazi yenye itafanyika Uvira. Merci, monsieur le maire. Mingi sana yenye iko stratégique en faisant les replis stratégiques bila kupigana. Ndio maana tuko na woga ya kwamba Uvira tena isikuje kuanguka. Alifika Luvungi, monsieur le maire, yeye na Andre Kotaso na Kambale wakasema ya kwamba msitafutie tena M23 mbali, M23 ni sisi wenyewe ambao munaona hapa. Je, munataka tuishi na M23 pour que mwingine iishe? Na.
Ile ni mitingi yenye balifanya na balikutana na maire de la ville le 5. Le 5 ilikuwa vendredi. Nawaza unasikia maaccusation zabo. Banasema kama Général Gasita wakati balifikaka Luvungi après kupana Bukavu, yeye na Général Patrick Masunzu, asema wakati balikuwa bako nakataza batu kwenda musikimbie, wakati batu wanaambia tuko nakimbia M23, kisha bo bakasema kama munakimbia ba M23 wapisi, ba M23 njo sie, njo accusation ya bazalendo. Sasa hali haiyakuwa mzuri mpaka sasa hivi. Mbo mimi sijue l'État inangoya nini, sababu l'État inanyamaza kimya. Unaona politiki ya Kongo ni politiki moya yenyewe hauwezi jua gisi inatembea, bitu biko bizarre hovyo. Kama atabakia gouvernement njo inapasha kutosha viongozi moya kule Kinshasa, banakuya banikana na viongozi ya bazalendo wala na bazalendo benyewe banabambia ni hivi na hivi na hivi na hivi, lakini l'État inanyamaza kimya, banamwachia maire de la ville. Est-ce que maire de la ville njo mwenyewe ataweza kurésoudre hii problème? Gouverneur naye ananyamaza kimya, l'État yote ya Kinshasa bako kimya. Si maana yake kuna kwa comme si kunapangiwa kitu kimoa hivi, kunapangiwa kitu kimoa hivi kitokee juu bapigane masasi batu bauane. Inawezekana sababu kwa hii hali yenye tunaona, mimi siyawahi kuona bia inchi moya yenyewe inafanyaka intervention tu mpaka batu balisha kufa. Hapa déjà masasi inaanza busiku ya le 5 21h 19 njo masasi ilianza. Masasi na bombe ilikuwa mingi, Uvira ikakuwa ako fujo, batu balilala mwasiwasi, bakawaza peut-être M23 yenyewe njo inaingia. Sasa l'État ya Kongo vraiment iko na problème gani? L'État ya Kongo iko na problème, mbone bitu abishanje yake banduku hii bitu, hata wakati ya Kabila tulikuwa na viona tu ni hivi hivi. Problème itakuwa na président na nani biko tu kimya, sa benye abaone batu batauana, shida zinatokea, njo unaona sasa batu banaanza pitapita, unakosa kama ni nini banduku. Kwa hii l'État yetu ya Kongo kuko shetani gani yenye ishaikala mwa hii l'État ya Kongo?
Ni shetani gani mwenyewe alishakamata viongozi ya Kongo? Utaona wakati mtu anatafuta pouvoir, makelele mingi senya nataka kupata pouvoir hivi, hakuna tena kitu kieko nafanya. Unakosa kama nani Kongo kuko nini? Kuko nini vraiment? Ni esprit gani yenye ko Kongo ya kuishaka tu basivile bakufake tu, viongozi bananyamaza? Utakuya ona hapa problème itakayotokea, bitu bitakuya kuharibika, M23 itakayoingia Muuvira, banapita batu banaanza kuuiwa sama kuku, njo utakuya ona sasa gouvernement banakuwa sasa napita pita mkuanza kuongea ongea vitu vyenye havina maana. Yeye porte parole wa FARDC anafanya nini? Anafanya sijui kama communiqué yenye alifanya ni ya kumsoutenir Gasita, ni sawa bo tanke banani ba biongozi nini yenyewe banakamata, ni mesure gani banakamata juu ya kucalmer hii problème yenyewe kwa Uvira, bananyamaza. Si unaona kama kuko kitu peut-être kenye kinapangiwa kenye na gouvernement ya Kongo inajua, bali tudanganya hapa sema oh, ministre wa nini wa défense na ministre wa intérieur banaenda kule Bongo, hakuna kitu wala hata Burundi habayafika, bako hapo kule Kinshasa, biko na observer nabo ku télévision, habaseme kitu. Vraiment hii l'État ya Kongo iko wako na problème moya yenye sijue, na ndio maana unaona hata hii vita haishe. Unakosa kama ni nani njo mwenye anapanaka décision kwa hii mambo ya Kongo. Eske ni président Tshisekedi njo anapanaka décision wala ni nani? Koma ye chef d'état major général aiko na yua kabisa huku Uvira kuko résistance ya mubaya, ni wakati ya vita, munasikia pia masekuse eko mingi ye, mukamate tena mutu mwenyewe déjà munaya kama balikuwa na msoupçonner, munamutuma kule kule, si maana yake wakati gouvernement ya Kongo limutuma kule, maana yake gouvernement ya Kongo na kitu kya mubaya kenye banapanga, peut-être ko kitu kya mubaya kenye banapanga, peut-être juu ya kupigana na bazalendo, babapige piga masasi babauwe bote, juu wakati batajiopposer ifo masasi ilie, ama kuko kitu kingine kenye kinapanga, au peut-être hii vita ya M23 ni vita tu yenye gouvernement ya Kongo njo biko nafanya ile mchezo na kuanza kudanganya population kusema oh, njo vile ni hivi na hivi na hivi, juu bitu donc biko très compliqué kuwaza bisi gisi hii bitu biko naenda Uvira, donc kwa kubielewa ni nguvu sana, sababu Uvira na population banasema omwe bakufe njala Gasita atoke, na bazalendo na population ya Uvira na batu bote, batu ya société civile banamukatala huyu mutu. Kwa nini sasa gouvernement ya Kongo haiwezi kamata mesure moya soit ya kutuma viongozi mwa kule bakuye baikale na babiongozi ya société civile bote, bazalendo bote, bapime kubambia nini njo yenye naendelea, njo vile magouvernement ingine mainchi zingine tunaonaka, lakini hivi yetu biko tu utawazia kuko kitu kenye gouvernement inapanga. Donc ni huruma sana eh. Utaweza kuniambia benye banalumia leo banalumilia nini? Bombe zinaenda kulumiza watu ya batu, pengine habana mamwaye ya kwenda kuma hôpital, na hizi magouvernement zetu hazikuwake na ile tabia ya kutunzisha batu benye banapata shida. Mbo aba batu banakuwa ba victime juu ya nini? Huku Général Gasita mwenyewe information kwa anatembea anasema hata toka na atabapiga bazalendo, saa ataanza kutembea atabapiga masasi kenye katatingizika anapiga, sababu yeye alikuwa nommé na ordonnance présidentielle, bazalendo ni bacivils, habawezi kumkataza kitu. Mahabari zinakuwa mingi, oh, batu banaanza vala matenues benye batamusikilize. Donc unaona kama ni désordre njo yenye iko ndani ya nchi yenyewe, hatuyue kama itaisha wala bitaishia wapi. Huku manini mazungumuzo ya Doha hatujue suite kama binaendelea wala binaisha. Bya Etazini nako biko wala habiko habijuikane. Unakosa kama ma accords zenye balisinyaka njogisi tu bitakuwa hivi, batu baendelee kufa, vita iendelee mumungini, wala kuko bingine vyenyewe banapanga kufanya. Eske vita itaisha kwa hii hali? Unaona kama ni désordre na désordre ya mingi njo iko nazidi kuendelea ndani ya nchi, hakuna kitu kenye kiko naendelea mbele. Acha tusome kwanza comment yenye batu banaandika. Donc huyu anaitwa Bizimana Emanueli anasema, ndugu mtangazaji, mungali mutakufa sana juu ya ubaguzi wenu. Mbona munasema hamutaki Masunzu Gasita wakati M23 imeingia kutoka Bunagana na zingine maeneo, jeshi lenu limefanya nini? Huyu ni Bizimana Emanueli njo mwenyewe anasema vile, anasema kama bakongomani mkingani mutakufa sana. Unayabo Njo tu byenye bo mubichwa yabo banawazaka bo ni kuuana tu, habakwake na lingine. Donc hata ukimkuta anafanya makosa kinye hata kwambia tu ni kukuua, takuicha, takushaka, njo byaba batu be banawazaka kumwanga damu tu. Baja kuzimusha anasema basi Kabila na Mbeki habateseke kitu, mtu iko na 70 miliare njo anateseka, basi njo vile. Lakini Kabila hana 70 miliare, donc kufatana na Bloomberg banaongeza, donc Kabila iko à peu près na 300 miliare, njo kufatana na information. Sijue nita download ile video nitatia kidogo muisikie, msiseme kama njo mimi nilitunga. Dieudonné Kilosho anasema sasa population hivi iko na ina donc inapatikana wapi? Aviongoi anasema kama weye yako efo ni bazalendo banapiga uko muongo sana, bende babembe Goma na Bukavu. Huu ni Aviongoi njo mwenyewe ananitukana, anasema niko muongo. Maana yake kwa nini wewe unasemaka tu bazalendo bamepiga? Maana yake tusikuwa natangaza wazalendo bamepiga, hata bazalendo wakipiga tuseme M23 inapiga, njo susi ya Viongoi. Manzi kama Manzi Costa anasema Tshisekedi haiko policienne kama policienne, ajui ya kwamba yote yenyewe iko namfanyia presida mwenjake, naye atamufaniaka kisha kutoka kukiti. Sijua kama ni presida mwenzake wa wapi mwenyewe huyu Manzi iko nasema. Elia anasema huko Mukasai juu Tshisekedi angekuwa mutu mzuri kama hivi vyote abinge tokea. Juu ya nini aliacha kwanza senka yake iishe, kisha juu ya nini alimfunga Mutamba? Juu ya nini? Donc Elia anaongea mingi, alimwacha Gasita akuye Uvira, maana yake Tshisekedi naye ni M23. Merci Elia. Kalombola Olivier atoke pale atumutaki. Teofile Kitumaini anasema TikTok imepublie kama Donald Trump amekufa. Ndugu yangu, ile habari ni habari ya bongo, mi siwezi kukonfirmia habari yenyewe, siyaisikia hata mu source ya information moja yenyewe kwa officiel, sababu sasa hivi tumemuona Trump iko mu stade ya tennis. Sasa mtasema yeye amekufa, basi bia TikTok ndio kufatana navyo. Alpha Kazomba anasema merci, merci beaucoup les patriotes, décidez-vous pour les mettre dehors. Sitamalizia juu bingine. Mere Ingrati anasema kama me Azarias Ruberwa alisemaka hii neno ya kwamba FARDC na Burundi wanaua wa Twirwaneho na M23. Alisemaka maneno ya hasira ya kuonekana kama biko katikati yabo. Xavier Thomas anasema umelamuka je wangu wetu, Mungu azidi kukulinda baba, tunapenda sana habari zako. Merci sana Xavier Thomas. LKB anasema kama courage sana batu ya Uvira. Alpha Kazomba anasema courage mes frères et sœurs d'Uvira, que le Dieu du Congo vous soutene. Maneno Ramazani anasema sema ukweli, usijali, ukweli inaumizaka tu. Asa sasa ndugu yangu, ukishasema ukweli inaumizaka tu, sasa kuko mwenye ataitika kulumia, si atapenda anilumize mie kaka, unapenda wanilumize? Mama Zairwaza anasema wakacha hajue kama siku ya mwizi ni 40. Nebukadneza alikula nyasi Farao na jeshi lake wakaishia mumai. Mungu ni Mungu tu. Basi ile ni comment ya mama la Zairwaze, sijui kama la Zairwaze, mama Zairwaze. Lakini hapa Sanze Tresoro anasema kama atatoka tu, hata afanye aye kutoka njo atatoka. Rwene hao Chanel anasema kama huyu bono wa bimandevu vya buchafu ananishekesha sana, baraaniwa batakufa tu. Donc wa bimandevu vya buchafu njo mie, unaona jina yake Ni kama rani wa bale, huyu ni Munyarwanda. Nilishabambia byenye aa batu banaongeaka, bo banaongeaka ni kuuana tu, abajue ingine. Donc comme si ni batu benyewe balifanyaka pacte na shetani ya kuwa naua batu. Donc chaque fois akiona tu kitu kenye unaongea kenye akimuhusu yeye, kenye kiko contraire na mabaya yenye iko nafanya, anakwambia tu atakuua. Abayo bingine bo banaongea habari ya kuuana tu, abaongeake habari ingine ni kuuana tu, njo banajua. Mungu abahurumie kabisa. Dada Sifa Makiambe anasema kama hakuna serikali Kongo, Mungu wangu. Basi ile njo komenti ingine ni ya kutukanana, bengine ni bakunitishia kuniua, na bengine ni bakuchamba. Mbo ile ya kuchambana hatuwezi kuisoma, mtatusamee juu wakati unachambana donc tutaonekana sie bote ni bajinga, na vingine ni vya kuuana uana, bako natishia tishia batu vile tu. Donc ukisikia unamkataza kitu kenye yeye hataki kuacha, anakwambia tu atakuua, manake bo wanajua tu kuuana.
Tuko na maandamano ya